Bwana Ndimwe.
Namtu.
Mwananchi linaandika Lissu, Lema na Wenje kurejea mwezi huu.
Na bwana. Woyo woyo woyo.
Woyo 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 woyo.
Wanasiasa hao walikimbilia nje ya nchi baada ya uchaguzi mkuu wa 2022. Wanatarajiwa kuwepo katika mikutano ya Chadema itakayoanza Januari 21.
Nakuja kamanda.
Unatoka wapi bwana kamanda?
Nilikuwa nipo Canada na huku nimejipanga.
Hey, hey.
Sasa unarudi mwenyewe au unarudi na watoto?
Jana niliona tweet
Narudi na familia kamanda.
Watoto wako shule.
yake.
Eh?
Niliona tweet yake
Anasemaje babu?
Watoto wako shule.
na kuna mtu alimkanyaga vidole, alimwambia bwana rudi nchini uje ulipe deni unalodaiwa ya bwana Lema.
Tweet ya nani hiyo? God bless.
Akamwambia bwana huku nipo na natafuta hela mimi, labda isingekuwa mangi mpaka leo nikiwa nadaiwa. Na akasema ile deni ameshalipa, sasa hivi amewekeza kwenye nchi Msumbiji, Zimbabwe na nchi gani nyingine. Kataja nchi kama tatu ambazo amefanya uwekezaji mkubwa baada ya kupata pesa huko alikokuwa.
God bless you.
Kawekeza kwenye nini?
Ah, hiyo
Hajasema
Aja.
hajasema.
amewekeza kwenye nini.
Kule huku kaskazini wana msemo wao.
Ila ni baba mwenye nyumba nyingi tu kaskazini.
Mangi akikupa kitu ficha kwenye kwapa.
Ni Fazausi kaskazini kwenye nyumba kadhaa.
Okay.
Bwana mambo magumu haya.
Kwa hiyo
Tueleze habari zingine.
wanakuja na kurudi au wanakuja kwa ajili ya
Wewe
We hii
mkutano?
David, mbona unatulisha maneno leo?
mazima. Hii mpaka 25 hii.
Kurasa za magazeti.